Kuna kama sikuwa naye mimi nilijiondoa katika haya mambo kitambo, basi kila mtu ataondoka na siku zake, na ndio wanashangaa mpaka sasa waliokuwa wanasema hivyo, majority sasa ndio mimi niko nao ni marafiki zangu, tena wananiona mtu wa busara sana, kwa sababu sasa hii mimi nawapa advice tofauti tofauti.
Okay, kabla tufike hapo kwenye advice, umesema ulikuwa pale rehab. Rehab ulikuwepo kwa sababu ulikuwa unatumia madawa, hard drugs ama chochote?
Hard drugs zote mimi nimetumia, kuanzia kwa heroin mpaka kwa pombe, mimi nimetumia hizo, na si less than 15 years, 15 years and above, mimi nimekuwa mraibu, na ule uraibu una msukumo mkubwa sana kwa kutekeleza matendo kama yale. Sasa kwa sababu we wataka ule uraibu na una kitu mfukoni, na nimeona dada mzuri mrembo kama wewe wapita pale uko na simu, si mimi nitakunyang'anya? Hautanizidi nguvu, kwa sababu yale madawa mie na msukumo wa madawa, hautanizidi nguvu, nitakunyang'anya. Kama hakuna mtu wa kukusaidia, mimi nitakimbia, nitakwenda, nitauza, nitavuta. Nimekuharibia wewe mambo mengi kwa sababu ya tamaa ndogo tu ya kwenda kuvuta, na sitamaliza masaa matatu manne na hiyo pesa. Pesa imekwisha, wewe wanitafuta na polisi. Sasa ni maisha hayo, unakuwa unakaa juu juu.
We, noma sana. Na je, sasa yule rafiki yako ile tukio ulipata kama uko rehab, kwa hiyo ukaondoka rehab, uliweza kuondoka rehab na kuachana na madawa?
Mimi kutoka 2017 niliingia pale rehab, si kutoka mpaka nikitoka ni 2020 ndio nilitoka pale 2020 December. Pale mimi niliingia kama client.
Uliingia rehab kama client?
Kama client, yeah. Mraibu ambaye nashukuru sana tena kwa sasa naweza toa shukurani sana, hata watu wafikirie sana, kwa sababu alioni sponsor mimi kwenda rehab kwa sasa ndio anataka ugavana wa Mombasa. Kwa sasa tunamtarajia awe gavana wa Mombasa.
Naomba umtaje.
Anaitwa Abdulswamad Sharif Nasir.
Abdulswamad Sharif Nasir.
Yes.
Honorable, sio?
Honorable, yeah. Amekuwa mbunge wa Mvita miaka 10.
Okay.
Partner mimi kunipeleka mimi kuwa client pale, mimi nimekuwa client, amenidhamini, nikakaa pale nilipomaliza programu yangu, nika volunteer kwa more than 8 months, nikaajiriwa pale kama peer educator, nikawa peer educator kwa miaka 2 na rehab ya Reach Out. Reach Out mimi nilikuwa peer educator wao. Sijui ni kitu gani kilikuja kikatokea mbele mpaka kukawa mambo mpaka nikafutwa, lakini wanayajua wenyewe na Mungu. Lakini mimi nadhania niliondoka nao nikiwashukuru kwa vile nilikaa nao, kwa vile walikaa na mimi na nikapata mafunzo ambayo siwezi rudi kule nilikotoka. Mimi kwa sasa pale nimefika, nina imani yale mafunzo niliyopata kutoka kwa Reach Out kupitia kwa nguvu za Abdulswamad, mimi siwezi rudi kule nilikotoka, bali kama kuna vijana ambao wanaweza kunisikiza, kunipa mashikio yao, basi mimi naweza watoa katika hayo majanga walioko kwa sahihi na wakaishi kama vile mimi naishi sahihi.
Kwa hiyo unaweza ukawa unawapa mawaidha jinsi ya kabla hujaingia usiingie, utakuwa unawapa like mawaidha kabla hujaanza kutumia, hujawa mwathirika, hujaathirika, usianze kutumia. Na kama ana tayari yupo ndani pia unaweza ukampa mawaidha jinsi anaweza akajinasua.
Kwa ufupi, mimi naweza mpa mawaidha yule mtu ambaye hajawahi kuingia katika uraibu na yule aliyoingia katika uraibu. Na umeingia katika ule uraibu, inategemea uko katika kina gani. Umeingia katika uraibu, umekuvama zaidi ama bado wewe ndio kama tuseme ni ukama.
Ndio umeanza.
Wajua waweza kuwa ndio umeanza sasa uraibu, hauja kuwa addict. Unaona? Addict ni yule mtu ambaye yani yeye haishi bila ya kuvuta na halali bila ya kuvuta. Kwa hivyo yeye yuko katika ule msukumo wa madawa ya kulevya, anakuambia anatafuta hapa, ananunua hapa, anavuta hapa. Sasa ukifika kiwango kile, ndio sisi tunaweza sema sasa wewe ni addict. Wewe ndio utaleta labda shida mtu kukunasua pale, lakini huwa kunasuliwa kutoka kwa haya majanga. Mimi ningependa kuambia ndugu zangu, si lazima mimi nije nikukelishe chini nikwambie fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, ndio hautaishi hivyo. Ni uwige tu. Mbona fulani tulikuwa tunakuwa tukiambiwa kuwa fulani ni mtu mbaya, fulani ni muuni. Mbona sasa fulani anaweza kaa akanambia mimi nisifanye hichi kitu? Alifanya nini fulani mpaka akafika katika kiwango kile? Ikiwa sasa wewe haujaamua kujijia mimi hata nikileta ujio kwako hautakusaidia, manake moyo wako haujakuwa wazi.
Natumai vijana pale mtaani wanakusikia na pia utapata platform ama sehemu ya kuweza kuzungumza na vijana hapa nje. Haya, tunarudi pale kwa maisha yako. Bado unazidi kuelimisha kutokea kwa story yako. Yeah. Sasa katika hizo shughuli zenu pia mlikuwa mnatumia madawa kabla hujaingia kazi?
Kwa ufupi, kazi zetu sisi, mtu ambaye alikuwa tumtaki ni mlevi peke yake, kwa sababu ukinywa pombe huwa huna heshima, unakosea watu heshima ovyo, unapiga kelele ovyo, waweza zidiwa na pombe ukafika mahali ukalala. Na tumeenda kutafuta pesa, tutakubeba wewe ama tutaenda kutafuta zile kitu ambazo tunaenda kutafuta? Itabidi huo ni mzigo huo. Sasa itabidi lazima tu rhyme, tuende as a uniform bana, sisi sote tutumie uraibu mmoja. Kwa hivyo sisi tuweza cooperate bana, tuelewana. Nikimwambia fulani fanya hivi, fulani kaa pale, fulani chukua hii, fulani twende hivi, tunajua mwisho hii kazi tunaofanya ushindi, tutaenda kukaa pamoja. Hata kama utakuwa kuna chako ulipata kwa mfukoni, lakini kuna ile ilibaki, tusema hii haina shida ya kugawanya, apewe fulani, atupe goma, tuendelee.
Kwa sababu mpo level same.
Sote tunatumia uraibu mmoja. Hakuna hata huyo atakwenda kula, utakula na ile pesa yako ya kando. Lakini ile pesa iliyokaa juu ambayo haigawanyiki, yote itaenda kwa huyo pedla, atupe uraibu, tukae chini tuanze kutumia.
Kwa hiyo ile pesa inazunguka tu pale kwa uraibu, inarudi pale.
Pesa iko pale pale. Pesa iko pale pale.
Okay. Kwa hiyo sasa tuseme sasa mmeshatumia uraibu wenu ambao mmetumia hapo ni pamoja na hard drugs, sio? Okay. Sasa mmeenda kazi. Tuambie operation, kazi inaanzaje? Na mkienda kazi mmeenda kazi yani kikomando, kimission inakuwaje?
Ndio kama vile nilikwambia mwanzo, inategemea ni kazi gani. Tuweza kuwa tumeitiwa kazi, lakini ni mahali labda mtu anapita tu na pikipiki na labda anaenda ku branch mahali aingie kwa geti, anapeleka labda hesabu yake ya kutoka kwa maduka kule ambao ametoa mabiashara zake, analeta kwa nyumba. Si huyo mtu tunamgoja getini. Lazima kuna geti zingine, nyumba zingine za kifahari getini kumepandwa maua kando. Sasa labda wawili wanakaa huku, yule anakaa huku, yule akija pale kwa geti ni paka abishe. Kama ni kukupiga honi, ina depend na yule aliyotupa hiyo kazi vile ametuambia. Kama ni kupiga honi, si mpaka apige honi. Si tukiona pikipiki hiyo inalenga pale kwa ile geti inakuja, yeye akifika tu pale anashangaa hao watu wametokea wapi? Yani from nowhere. Mnamsurprise yani. Yani akigutuka anapata nyinyi mmefanya kile kitendo na mko katika motion ya kuondoka. Kwa sababu hakutarajia kama atakuja kuibiwa pale. Na hakujua kama kuna watu wanamfuata. Kwa hivyo yeye alishtukia tu mtu amebakura kitu na ameondoka.
Ukijaribu kupiga kelele, labda umetolewa panga ama umetolewa chuma, inabidi unaogopa, unaona maisha yangu ni bora kuliko kitu, unaogopa, watu wanakwenda zao.
Na silaha ilikuwa lazima mtembee nazo.
Silaha ni muhimu kutembea nacho, manake ile ndio last self defense. Inafika mahali ya kuondokeki, akutokeki, ni lazima ufanye kitu, utoe mfano ndo watu waone uko serious.
Kwa hiyo silaha ambayo mlikuwa mnatembea nao ni
Sana useme kwa wenyewe Waingereza wanasema silaha gutu, yani hizi chuma ambayo inakunjwa kama vile nyundo ya kutoa msumari, lakini ni chuma ambayo imekunjwa vizuri, ni ndefu. Ama mwingine uzamuona anapanga
bastola.
Bastola miaka hiyo ndio hapo sasa tunatengeneza hizo vitu sasa, ambapo tukitengeneza vile, si tunatengeneza ile ndio kama yani kinga ya kuwatia uoga wale wananchi ambao tunaenda kuwafanyia vitendo viovu. Manake ile ni baruti tu ya kutumia kibiriti, na ilikuwa si ati ni kitu ambacho kinagharimu pesa mingi sana. Ni kutumia kibiriti kama hii matchbox kama hii, unaijaza katika ile spoke ya baskili, unapiga kama vile baruti watoto wanapiga kwa saizi. Lakini sasa ile yetu ilikuwa ni kibiriti mzima, unaweka katika spoke moja ya pikipiki, ukipiga watu wataona kama yani kumelipuliwa guruneti hapo. Sasa wakati ule sisi nyinyi mnapiga kelele wananchi huko, tunaibiwa tunaibiwa waizi, na huku waizi wanavyoondoka wanapiga zile, kwa sababu ndio kuwatia nyinyi uoga, wale ambao watakuwa wako mbele yetu wasitoke ndani ya manyumba yao, ili sisi tupate nafasi ya kuondoka, tuingie maporini tupotee. Maanake kuko mkiingia kuna mapori ambao mkiingia hawawezi kuwafuata, wanajua kule hatuwezi kuwafuata wauni wale wamekwenda. Sasa unaona ukiingia maporini kama kule, sasa yule mtu ambaye alitualika kule kwenda kufanya hivyo hicho kitendo, sasa huyo ndio anatuondoa, anatupeleka mpaka mahali ambapo karibu kuna barabara. Kile tulichopata watu wanagawanya, kila mtu anapewa haki yake. Wenyewe wanasema lugha ya kuwa kila mtu apoteze chake, kama vile tulitafuta sote hapa, tuko sote, tugawanye hapa hapa, kila mtu apoteze chake, kama ni pesa, kama ni vitu tulichukua vya thamani na hatuwezi kutoka navyo sehemu hizo, tutamwachia yule mwenyeji wetu, atakwenda ataviweka mahali, atavificha. Sisi tutakuja zetu huku manyumbani. Tukifika huku tutatafuta usafiri, tutarudi kule kwa yule, tutachukua vile vitu, tutakuja naye tauni, tutauza, tutampa haki yake, na sisi tutachukua haki yetu, yeye atarudi kule na sisi tutabaki huku.
Okay. Naomba niulize, kwa hizi vitu ambavyo mlikuwa mnaiba ni vitu vidogo vidogo ama mlikuwa mnaiba, yani tuseme mnaweza mkaiba kama hela pia ndefu, yani mkavunja kama benki hivi?
Wizi wa benki ilikuwa hatujafikia wizi wa benki, lakini sisi yenyewe hayo maduka makubwa makubwa, maduka yenye vitu vya thamani, duka kama la kuuza ma electronics, unaona, kama ma wholesale, mnaenda huko mnavule duka kama la kuuza mabotiki hivi. Unajua wakati ule Kilifi na area za Malindi ilikuwa ni mahali pa utalii sana, watalii wanapenda. Sasa maduka kama hayo yalikuwa mengi mengi sana. Sasa vijana wa kule wengine ni waoga, wengine ni mashujaa, lakini wanaogopa kutekeleza kile kitendo. Sasa inabidi wanakuja huku, mtu kama ni mwerevu ashawahi kufika eneo hizi za Mombasa, anakuja huku anatafuta yule rafiki ambaye kuwa anamjua kitambo, anamwambia bana, kule mimi natoka bana do, kuna makazi madogo madogo, lakini bana do mimi najulikana kule kwa watu kama nyinyi. Ndio sasa yule aliyopata hizo habari anamwambia ngoja mimi nikuletee timu. Ndio mimi sasa natafuta marafiki zangu ninaowajua, Nawaamini, najua huyu mimi nikienda naye mahali ni mimi ama ni yeye. Siwezi kubali abaki na hawezi kubali nibaki. Huyo ndio tunasema ni rafiki.
Kwa hivyo ulikuwa yani mpaka watu wanatoka mbali kuja kukufuata, pole. Wanakuja kukufuata. Yani ulikuwa yani umejulikana mno.
Ni baadhi ya watu ambao tulikuwa tunaishi nao area hizi. Wajua Wamijikenda anakaa hapa Mombasa, lakini bara kwao ni Kilifi, bara kwao ni Malindi. Unaona? Sasa yeye akienda kule anaona yale mambo kule na anataka pesa. Anatamani awe na pesa na hawezi kufanya yeye. Sasa
Amekuacha hapa babu mwenyewe.
na saa nyingine wengine wanakuja wanazungumza kama ambao ni story. Kuna ile umekuja wewe unazungumza kama ambao ni story. Sisi tunakusikiza kama ambao ni story. Hakuna vile tutakujibu. Wewe umekuja tulia story za bara kwenu sawa, lakini unapotulia story za bara kwenu sisi bado tunakomana yale unaozungumza, tunakusikiza vizuri. Tukiondoka sisi tukiwa kando kivyetu, wewe huko, sisi tunayajadili yale mambo yako. Bana, yule jamaa mbona tuambia bara kwao ndoro hivi? Inasemekana kufunguliwa funguliwa viduka duka vya maana kule. Mweza tembea asubuhi msikose 10,000 20 jamaa. Sikutembelewe huko, watu watafute fea kutembelee huko. Kweli watu watafuta fea twaenda bila we kujua. Si twaenda twatembea kwenu, twajua kwenu, twaangalia, twajua kweli. Twarudi twakaa na wewe huku. Siku ile ukituambia waenda kwenu, si hatuji. Wewe ukirudi si twaenda. Wewe si usharudi, si twaenda sasa. Ndio tufanya kazi zetu, ulituambia mwenyewe, tukaenda tukaangalia, tukajua njia ya kuingia, njia ya kutoka. Si twaenda twafanya twarudi. Wewe ukaenda kule ukuta lawama. Wambwa kuliibiwa baba, kuliibiwa, waizi walikuja wakaiba, wakabeba vitu wakaenda, hamko hatukushika mtu bwana. Ukija huku watuambia basi yale maneno kwa nawaambia. Mazee ile kazi ilifanywa sijui na kina nani, nakwambia siwaona sasa. Wewe kazi singetupa sisi, wewe kwenda kuwapa mafala hapo je watuambia story gani hizi? Wewe mwanzo jikatae bana. Wewe jipe shughuli yako. Hatuja kuambia sisi tunataka kutafutiwa kazi za wizi bana. Inabidi tukuondoa njiani sasa.
Na hivi naomba niulize babu, kuna time mshai kwenda operation ama mission afu mmoja akakamatwa? Au inabidi anabaki au kunatokea tu chochote?
Matukio ya kubaki unapotoka pale unapotoka wewe ukisema waenda kuhangaika, waenda dili. Ujue kurudi ni 40%. 60% ni kubaki. Na 2% ni kufaulu. Kwa hivyo ni mpaka ugeuze hizi 60% za kubaki ziwe ni za kurudi.
Okay. Hapo sasa inakuwaje sasa?
Inakuwa sasa kama tunaenda pale ni mpaka kila mtu tuwe tunaaminiana bana. Hapa ujua ukijaribu kuondoka mbele ya wengine na watu wakifanikiwa kupata tukifaulu kupata hapa, ujue hautagawanyiwa sawa na wenzako. Utakuwa kibarua. Na unajua wizi hauna kibarua. Lakini ndio nakwambia pale pale kwa ubabe kuna mbabe wa wababe. Nakwambia bana, utakuwa kibarua. Na mlikuwa nyote. Na mngeshikwa kusingehesabiwa kibarua hapo, ni majambazi nyote. Lakini yeye anakuambia wewe utafanywa kama kibarua kwa sababu gani? Ulikuwa muoga. Hukuwa na ujasiri, wewe kuwa watumia ujasiri wa wale walioko mbele. Lakini wewe mwenyewe kuwa watembea nao, lakini wasema no, Mungu hapa ikitokea itakuwaje? Na wako wenzako na wenzako walioko mbele wanasema aliyoko mbele ni atupishe, tumalize shughuli zetu twende zetu. Yaani watu warudi nyuma.
Okay.
Tukiwa tumeamua kwenda tumeenda, hakuna kurudi nyuma.
Awapishe mmalize shughuli zenu.
Ni sisi kule tuwaenda ni tufike tufanye kile ambacho tutakwenda kufanya na tuondoke. Kwa hivyo sasa kama kutakuwa na pingamizi itabidi lazima utumie sheria mkononi.
Sheria
Utumie sheria mkononi. Sheria mkononi ni kupiga yule ambaye atakuwa ana resist usifanye kile kitu ambacho wataka.
kumpiga kufa au kuzimia tu?
Ni sasa ni Mwenyezi Mungu. Wewe unaweza kusema unampiga umuondoe asikusumbue ufanye shughuli zako, kumbe ndio siku yake imefika, Mwenyezi Mungu amchukue.
Na askari je, mkiwa kazini pia mnakutana nao usiku wao?
Kuna kukutana na askari na kuna kukimbia, kuacha. Saa nyingine vitu mmebeba na mnaacha, kwa sababu mnaweza kukutana na askari red handed hivi, itabidi hakuna otherwise, kama mko mmebeba vitu vizito mpige chini na muondoke. Sasa mnarudi kule ambao mlikofanya tukio. Angalia, mmetoka huku tunaenda mbele, askari wametuzuia mbele, tunarudi kule kuliko kwenye tukio. Sasa ni akili kichwani kwetu sasa. Manake hapo ni mguu niponye mume nguvu zake, watu tawanyika. Ndio kukutana sasa ni kwa rehema zake Mwenyezi Mungu. Kila kukutana mwenzako, fulani vipi, fulani umemuona, mpaka mkutana. Nimeweza ulizana mkaambia fulani bana tujamuona leo, tumeuchuna. Kesho fulani hajakuja, fulani hajakuja. Oh, jamaa fulani siangaliwe OB bana, anaangaliwa police station hii, anaangaliwa hii hapatikani, anaangaliwa mochari hapatikani. Bana fulani onekana alidedi bana.
Sasa alidedi wapi kati ya yupo mochari?
Kuna kuchomwa. Unajua kitambo watu kuwa wanachoma watu. Mwizi akishikwa anachomwa. Sio tunaweza chomwa kageuka jivu. Umetoka Mombasa umeenda Kilifi, ushikwe Kilifi, uchomewe Kilifi. Nani atajua? Na sisi tuliona na wewe tumenyamaza. Tukisema manake ni lawama hizo. Kwa nini mmeenda mwenzenu mkamwacha?
Kwa hiyo ni mkienda mnasonga mnasonga nyote.
Yaani vile unavyothamini roho yako ndio uthamini roho ya mwenzako.
Na sasa naomba tu, uliwahi kukamatwa katika kazi siku moja? Ushawahi kukamatwa yani ukapelekwa ndani kabisa ukafungwa?
Mimi nishawahi kukamatwa haipungui mara 5 na vifungo tofauti tofauti.
Naomba labda tusamarizie, lakini sasa ile ya mwisho iliyokupeleka kabisa utuambie ni kipi kilichokupeleka mwisho kabisa? Kifungo yani uliopata hali adhabu kubwa kabisa.
Kifungo nilichogonga nacho ukuta,
Unaweza ukashika ukaanza na ya mwanzo hadi ya mwisho.
kifungo nilichogonga nacho ukuta ni hukumu ambacho nilihukumiwa nikiwa na rafiki yangu. Sitaweza kumtaja kwa majina, samahani hapa. Nikiwa na rafiki yangu wa karibu kabisa ambaye hadi sasa pia nilivyoamua kubadilika pia alibadilika akarudi zake nyumbani. Ni kifungo cha maisha. Kifungo ambacho ukiwa mtukutu gerezani utazunguka karibu Kenya yote bure bila kutumia hata shilingi yako. Ndio unaambiwa pia mambo mengine, ukitaka kuijua Kenya omba kifungo kama hicho, Kenya utaijua. Maanake itakuwa transfer, wewe ndio zako, unapelekwa jela hii, kaunti hii, kaunti nyingine, unazungushwa kulingana na utukutu wako. Kifungo kama kile huwa kinahitaji sana utulivu na umakinifu. Manake huenda hata ukifika kule ndani ukajiingiza kwa majanga mengine tofauti kabisa ambayo huku nje ulikuwa umeepushwa nayo na serikali. Manake sidhani kama kuna kitu hakuna gerezani. Vilivyoko nje ndio vilivyoko ndani. Sema tu kule ndani watu wanaishi jinsia moja, lakini starehe nyingi zilizoko nje ziko ndani, hususan hizi starehe kama sigara, hii mihadarati mengine kama heroin, kama bangi, hizo gerezani ziko, na si ati ziko ni wafungwa wanaleta, hapana, wao wenyewe wanajijua wanaoleta. Mfungwa ni mtumizi tu wa madawa, kwa sababu walitolewa nje, yeye anatumia madawa. Kufika kule akakuta madawa yako yanauzwa. Sasa sisi kule, ukifika kule unatumia simu, Unadanganya familia zako huku nje, ukipata pesa unanunua madawa. Kwa hivyo gereza na kuna vifungo ambavyo vingine vinaweza kukufanya wewe ukija huku ukawa mtu ambaye haueleweki, na vingine vinaweza kufanya ukija huku watu wakakushangaa sana, kwa sababu yale utakuwa unawaambia watakuwa wanaona kama wewe unawadanganya ama unajisifia ama unataka kuonekana wewe ni mbabe. La, si ubabe, si kutaka kuonekana mbabe, bali ni kuangalia kuwa kama mimi huu umri niliofika nimepitia majanga yote hayo, wewe kijana mdogo umeingilia majanga kama haya na mimi niko hapa najua madhara yake, ni kwa nini sikuhamasishe kwa njia moja ama ingine?
Kweli kwa saizi sasa, kwanza Mombasa unaona kwamba yani ni hatari sana, wapo na majina tofauti, kina Wayo, kina sijui wakali wao, wakali kwanza nini, vijana wameingia sana kwa uhalifu, yani pesa ya haraka sana. Kwa hivyo naomba uambie kule jela kuko vipi, na tukio lako la mwisho kabisa sasa ndo unakamatwa unapelekwa jela kwa ilikuwa ni life or death uliopelekwa, kifungo cha maisha au kunyongwa?
Wakati huo ilikuwa pale kotini unahukumiwa ni sentence to death, lakini ukifika ndani ya gereza ile hukumu yako imeandikwa life sentence, ile kadi yako, maanake kule kuna kadi unapewa, ile ni nchi nyingine, ni nchi iko na vitambulisho vyake.
Nchi gani hiyo?
Hiyo gereza yaani ukishaingia Shimo la Tewa wewe uko nchi nyingine, kwa sababu kule kuna vitambulisho vyake, kuna sheria zake, kuna masharti yake. Yatakana saa fulani ufanye hivi, saa fulani ufanye hivi, na saa fulani usifanye hivi.
Okay. Kwa hivyo sasa kabla wewe hujaingia pale Shimo la Tewa, samahani, hujaingia Shimo la Tewa, uko pale kotini Mombasa Law Court, umekamatwa kwa kosa gani?
Nilikamatwa kwa madai ya robbery with violence, wizi wa mabavu. Hiyo tulivyofikishwa mahakamani, mimi na rafiki yangu tuliweza kusomewa mashtaka tukayakana, tukapelekwa Shimo la Tewa, lakini rumande. Tukawa sisi tuko rumande tunafanya kesi. Tulifanya kesi kwa takriban ya mwaka mmoja na miezi 10 tukiwa rumande, tukiwa na matarajio kuwa sisi tutashinda hii kesi na turudi nyumbani. Lakini siku zote ndo unaambiwa mahali ambapo kuna mashindano lazima kuwe na mshindi na aliyeshindwa. Lakini mwisho wa kesi yetu tuliibuka kuwa sisi ndio watu ambao tulishindwa. Yaani kwa ufupi sisi tulishindwa, na kushindwa kwetu tulifungwa. Tulihukumiwa hicho kifungo cha maisha. Ndo hapo sasa mimi nilipata fursa ya kuyajua magereza kulingana na ule utundu nilikuwa nataka kuleta ama ule ujeuri nilikuwa nataka kuleta pale gerezani. Niliwezeshwa kujulishwa magereza tofauti tofauti kwa ujeuri wangu.
Kwa hivyo ina maana kwamba ulikuwa umepata visa ya free ya kuingia katika ile nchi ya gereza. Una visa umeingia ile nchi, lakini katika ile nchi ulikuwa unatembea kote magereza yote. Umepitia magereza ngapi?
Nimepitia magereza kama matano hivi.
Kenya au Mombasa?
Mombasa ni magereza matatu. Mombasa nimekaa Shimo la Tewa, hiyo ni maximum. Niliwahi kupigwa transfer nikapelekwa Hindi.
Iko wapi hiyo?
Hindi hiyo iko area za Lamu, kama unaenda Lamu. Niliwahi kupelekwa Manyani, hiyo iko kama unaelekea ukishapita Voi, hiyo Nairobi Highway, Manyani iko hapo. Na niliwahi kupelekwa hata Kwale. Kwale pia kuna gereza.
Hizo ni transfer ambazo nimewahi kupelekwa
Kwa nini?
nikiwa na kifungo kidogo, nikiwa na kifungo cha miaka 5 4, nilizungushwa hizo jela transfer.
Sasa kifungo cha miaka 4 5 hayo ni madogo madogo kwako.
Kifungo cha miaka 4 5, hiyo ndio ilikuwa yani ni kifungo pia mimi nasema ni kidogo. Sababu gani? Kama ilikuwa nishapitia kifungo kile cha kuwa kadi yangu inaniruhusu kutembea pale, ama pasi yangu ile ambayo ndio inanipa movement mimi ya kwenda hospitali nikiwa mgonjwa pale gerezani, inasema kuwa ni non expiring date. Maana ya non expiring date ni sinamaanisha kuwa mimi niko pale, niko pale ndio nimefika, ni kwangu. Kwa hivyo sijui siku gani nitatoka.
Kwa hivyo umeingia, umepewa nguo za kunguru,
Nimepewa zebra, tunaziita zebra wenyewe, punda milia.
zebra.
Sasa unaona wafungwa wanafanyishwa kazi kama punda, ndio maana wanasema ni punda, wanaitwa punda milia.
Kwa hiyo umeingizwa pale shimo sasa. Sasa upo remand, no, umeshashindwa kabisa. Sasa mmefungwa, ni life, umeingia shimo. Maisha yakawaje?
Maisha ya Shimo la Tewa nilivyoingia, niliweza kukutana na marafiki na wengine tunaitana mandugu, wakiwa tayari wametangulia na vifungo kama vile, waliweza kunipa moyo, wanaambia hakuna kitu ambayo haiwezekani. Kama nje tulitoboa, tutashindwa hapa mahali ambao tunalindwa, tunalindwa usiku na mchana, tuna shida gani ndugu hapa? Hapo umefika, tulia, tuangalie vile itakuwa, tufanye kesi, twende nyumbani. Sisi watu wa kukaa hapa, si tumekuja, hii ni kama bahati mbaya. Kwa hivyo tuna imani tutaondoka. Kweli tulipata watu marafiki zetu wakatutia moyo, ndio tulipokaa chini, mimi na mshtakiwa mwenzangu tukaamua tuandike apili.
Okay, hivi appeal pale mnafunzwa kule kuhusu hizi appeal ama ulijuaje kuhusu appeal?
Wakati huo ilikuwa bado sijakuwa na umaarufu hivyo na sijaiga sana na sijafuatilizia sana. Tulitumia wale ambao watangulizi, wale ambao walikuwa pale wenye uzoefu, wakaniandikia appeal, nika appeal, nikaletewa proceedings, nikaenda kotini, nikajieleza, nikaja nikaandika proceedings zangu nikatuma, ambapo pale sasa ndio ukituma ile apili ndio unakuwa sasa unaona mimi sasa kuna mlango elekea, kuna ufunguo nimepata, unaweza fungua mlango hapa. Sasa ndio pale unaona unapata mfungwa anakuwa mjeuri, hataki kufanya kazi, sababu hakuna mahali utampeleka. Mimi nafanya kesi, hata nisipoenda kazini nitakula na nitalala. Kama kuna mahali pameandikwa kuwa mimi sitakula mpaka nifanye kazi, basi mimi kazini siendi. Na ukinilazimisha pia tutasumbuana. Ukinipiga siku ambayo naenda kotini, nitaenda kuripoti kotini, na wewe askari jela utaitwa kule, utasema ni kwa nini ulinipiga.
Una haki
Na haki nazijua,
na unazijua na unazitetea.
nimejifunza. Lazima niangalie wale wenzangu ambao ni wanyonge, asidhulumiwe. Afande, vile unavyofanya si vizuri bana. Hata kama mtu ana makosa bana, kuna sheria bana inamhukumu bana. Huyu mtu kama ana makosa bana, mpatikana makosa, atakana kwa kifungo chake aongezewe siku, lakini si ati apigwe. Afande, hiyo si haki bana. Tutakuishi vipi kama tutaishi hivyo na uadui? Tuishi kama ndugu hapa, si hatukutaka kuja hapa, si tuliletwa. Kwa hivyo kama si tuliletwa, mtupokee vile tumekuja na tusitoke na chuki, maanake sisi ni binadamu. Leo tuko hapa na wewe, kesho nitakutana na wewe mahali kwingine na umegafilika, nitakusaidia kweli kama hukunionyesha ubaya? Sitakusaidia, nitakuonyesha ubaya. Kwa hivyo kule ni watu wanaishi kuwa watu waishi kama ndugu, watoto wa baba mmoja ama watoto wa mama mmoja.
Okay, sasa umeshakaa kule, maisha yamekuwa hivyo, magumu najua, ama yalikuwa kwako una marafiki pale.
Wenzako ambao ulikuwa unafanya nao kazi mtaani umewakuta pale, wamekusafishia njia, imekuwa rahisi kidogo, au unahisi kungekuwa na tofauti kama ungewapata wale marafiki zako?
Tofauti hata ukampata rafiki kule, inategemea ni rafiki wa aina gani. Nilikwambia kuna rafiki kama ndugu na kuna rafiki wa wewe unacho ni rafiki yangu, ama mimi ninacho wewe ni rafiki, mimi ni rafiki yako. Lakini kuna rafiki yule unacho una yuko na wewe, yule ukimkuta kule atajua, ukifika tu mwanzo yeye ataanza kule, au akikuona tu itaanza zile lugha zetu, mwanangu njoo bana, kaa hapa bana, ushakula bado? We fungulie chakula yangu, mpe huyu mwanangu, mwanajeshi wangu, mpe chakula huyu. Wapo chakula unakula. Vipi tena mwanangu, vipi? Ah, nimechukua namba ba ipi? Ah, kama yako tu bana. Oh, kwa hivyo hili gurudumu tulisukuma zote bana. Lakini mimi ndo nimeingia, hakuna noma bana. Hizi nguo mwanzo wachana nazo, fungua ile bagi pale, chukua nguo zingine. Anakupa nguo nzuri za jela, unavaa, unakuwa yani hata kitambo serikali zile za jela zije za uliza mgeni, wewe ulikuwa mwenyeji, hata si mgeni. Wewe kesho yake ni utatoka kama mgeni, uende documentation, usajiliwe pale, upewe show number, uwekewe admission number. Kama vile nilikwambia ufunge nguo zako uweke, ziandikwe namba yako ziwekwe pale. Sasa wewe nguo zako zimewekwa mahali ambapo kwa watu ambao hawajulikani watatoka lini, hizo ziko tu.
Sasa ikawaje ukatoka?
Mimi nilituma apili, apili ndio ilituregesha kwenye kesi tena, kulingana na apili ilivyosoma, kulingana na proceedings zetu tulivyoandika, tulivyoandikiwa proceeding na vile sisi wenyewe tulifanya kesi, tukapata ndugu zetu ambao wako kule wakatuongoza, tuambia hii kesi yenu mnaenda, mnaenda, wakatupa nguvu, maanake kule mkutia na imani pekee, wakatupa nguvu na tukawa na imani kuwa sisi twaenda. Kweli kesi ikafanywa, tukangoja uamuzi wa High Court. Uamuzi wa High Court ambao ulitufanya sisi tutoke, High Court ilipata kuwa mahakama ya chini ya low court ilijiongoza kulingana na ile kesi, kitendo chetu tulichofanya. Tulikuwa hatujajeruhi mtu, hatujatumia silaha yoyote kwenye hiyo tukio. Ilikuwa yule jaji wa mahakama ya chini atufunge sisi kama simple robbery, yani robbery tu ambao unaweza fungwa kutoka siku moja mpaka miaka 7 ama miaka 10, yani iwe ni minimum. Lakini sasa yeye alijiongoza na akakataa kushukisha ile kesi pale vile tulivyoifanya, akaamua kutupeleka mpaka kwa judgment, ikiwa yeye ametushtaki na kifungu cha 296 ambayo ni robbery with violence, na akatufunga hapo hapo, ndo alipata nafasi ya kutuhukumu hicho kifungo. Lakini ilivyofika kwa wale majaji wawili walivyoifuatilizia na vile tulifanya kesi, majaji wawili wakapata kuwa usawa, ilikuwa sisi tufungwe minimum years. Ndio wale majaji wawili walijiongoza na kutufunga miaka 7. Kikatoka kifungo cha maisha kikaja kifungo cha miaka 7.
Hapo miaka 7 ulizipiga zote ama walipunguza kwa sababu ulikuwa ushaanza na rumande?
Miaka 7 hiyo kutoka kwa Court of Appeal ikishukisha vile inasema ni kuanzia siku ile wewe ulifungwa, siku ile ulihukumiwa, hiyo inakuwa ni day one mpaka siku ile uamuzi unatolewa.
Kwa hivyo ulikaa pale gerezani takriban miaka mingapi?
Shimo la Tewa nilikaa takriban miaka 3.5. Nikaondolewa hapo nikapelekwa Manyani. Manyani nilikaa miaka 2 na miezi kama 3 4. Hapo ndipo nilipoona kizaazaa Ambao sikuamini, kwa sababu niliona kuwa ujeuri kweli haulipi, bali unadhuru. Hapo ndo kulitokea tukio la kushikwa na marufuku ambao ni mihadarati, sigara, madawa ya kulevya kama bangi, unga. Nilipigwa transfer, nilijikuta katika jela ya kushangaza sana. Nilikuwa najua jela za ghorofa ziko Ulaya peke yake, lakini nilijikuta ndani ya jela ya ghorofa nikiwa ndani ya Kenya, kama Naivasha, Kamiti, ni jela za ghorofa, na mimi nilikuwa naziona kwa TV tu, lakini nilienda kuzikaa.
Wewe kwa sababu ya ujeuri, yani wewe mjeuri mpaka kwa serikali. Umekamatwa lakini bado unaonyesha ujeuri, unazungushwa jela zote.
Kwa sababu ujeuri wenyewe ni nini? Ni ujinga tulikuwa nao. Ubabe.
Kama upi ulikuwa ubabe, kama upi ulikuwa unafanya pale?
Sitaki kufanya kazi. Kwa nini nifungwe kifungo kirefu alafu sitaki kujifundisha kazi?
Kazi hutaki, kusoma hutaki, shughuli yote hutaki. Wewe jela ufungwe, ukae, ule, ulishwe, uvishwe, ufanywe kila kitu.
Kwa sababu pale ndani gerezani kushaingia madawa ya kulevya. Nitakwenda kazi kufanya nini? Niombe mtu pale, mfungwa mwenzangu ana simu, nikudanganye kama wewe sistangu mkubwa uko huku raia, sister, sina pesa sabuni bana, msije kuniona lakini nini, tusalimiane tusahihi, sina sabuni bana, ndio maana unaona leo nawasumbua. Basi muone huo siwasumbue. Kwa hii namba nirushie hata kama ni 500 bana. Una miaka 3 hujaniona. Nikikuomba 500 na una mapeni, utanitumia pesa ngapi kama ni wewe?
Nakutumia za kutosha tu.
Utanitumia kama shilingi 2000, 3000. Hazinifai zile, unazidi kuniharibu kule ndani. Kwa sababu nikifika kule ndani mimi nitakuwa mbabe sasa. Naweza nunua unga, naweza nunua bangi nivute, naweza nunua sigara nivute.
Na polisi vipi, yani vinaingiaje hivi vitu humo ndani?
Humu ndani vitu vinaingia kwa sababu mfungwa mimi sitoki nje. Mimi nimefungwa. Wewe mwenyewe ukitafakari unakuta kuwa polisi na mfungwa, askari jela na mfungwa hawana tofauti. Askari jela ni mfungwa. Yeah. Mimi ni askari, nitaingia na vile vitu nitaweka mfukoni, nitaingia nazo nitakuletea. Badala mimi nilinde, mimi ndo naharibu. Kwa hivyo hata sasa mfungwa anakuwa anaekelewa makosa, lakini makosa si yake, ni vile tu hawawezi kumkosoa yule askari mwenzao, na hawataki yale mambo yafike mbali. Wakija wakipata vile vitu wanachukua, wanaviharibu, vinatupwa kama ni chooni, kama ni wapi, wanaviharibu vyote kabisa. Kwa hivyo jela hakuna kitu ambacho mfungwa ati anafanya ni makosa. Makosa yanafanywa na askari wenyewe, kuingiza vile tamaa yake ndio inamfanya mfungwa. Anampa pesa askari, analeta mzigo ndani. Kwa hivyo shida zako ndio zinafanya hadhi yako inashuka. Ndio maana unaona askari jela anadharaulika. Atakupata na simu, shida ambayo anataka zaidi utampa shilingi 50, shilingi 100. Anakuachia simu na anajua ile simu ni marufuku, lakini anakuachia. Kwa nini? Amezoea pesa ndogo ndogo. Kila saa uko naye pale gerezani. Yeye si ni mfungwa. Sema yeye ni mfungwa wa grade kwa sababu yeye anakuja, anatoka, anakuacha pale pale.
Okay. Sasa naomba utuambie sasa, haya yote yakifanyika, ulikuwepo na familia, baba, mama, ndugu? Baba alikuwa anachukuliaje?
Mimi nikipata kifungo hicho kikubwa zaidi, wazazi wangu walikuwa wote walighadhabika sana, lakini hawakuwa na la kufanya. Ilibidi washukuru Mungu niko mzima. Saa nyingine wananisikia na wasalimia, na wapigia simu na waomba, ama nahitaji hichi, wananisikia. Lakini haikuwa furaha kwao.
Isitoshe niliwatia aibu sana, lakini mimi mwenyewe nilisema nini, kila mtu abebe mzigo wake. Huo ni mzigo wangu, msibebeshe familia yangu. Kama nilikukosea mimi, niadhibu mimi. Kama ulikosea na familia yangu, dili na familia yangu. Lakini kama ni mimi, usibebe ubaya wangu ukaujaza katika familia. Hiyo ndio kitu watu wengine huwa wanakosea. Makosa yangu yatakana yanihukumu mimi, yasiwe ya hukumu watu wengine. Na pia ningeomba mimi kwa huu umri nimefika, nipate nafasi kama hii ya kuwaambia hawa vijana wadogo. Hasa mimi nalia kwa hawa vijana wanaokua rika ya watoto wangu. Nasikitika sana kwa yale matendo ambao kwa sasa wanaendelea kuyafanya. Hata sisi wenyewe tulivyokuwa tukiyafanya tulikuwa tunajaribu kurudi nyuma, lakini kwa sasa wao wamepita mipaka. Yale wanaowafanya wajue mbele ya hayo matendo ni giza kubwa sana, ambalo hilo giza ukizamia sijui kina chake kitakupeleka wapi. Kwa vile wao hawana uzoefu, hawajawahi kufika mahali kama huko. Mimi ningewaomba hata kama hawataki kunitafuta pale niliko, ama labda hadhi yangu ni ndogo, wananidharau, naomba wadharau kiwiliwili changu, lakini wasidharau yale ninayowaambia, kwa sababu siwaambii mambo ya kusikia, siwaambii mambo ya kuambiwa. Mimi kitu nawaambia kitu in real sense, ni kuwa vitu ambavyo nimepitia, majanga niliyoyapitia kule muliko. Ndugu zangu, nawaambia tamaa siku zote haijengi gorofa. Kama ni kutajirika, baadhi tungekuwa matajiri ni sisi, lakini nawaambia ujambazi huu tunaofanya si wa utajiri, bali ni wa kuangamiza nafsi zetu. Ujambazi wa utajiri ni ule unafanywa na wakubwa wenye mapesa mengi, wenye kukaa katika maofisi makubwa makubwa, wale ndio wa kutajirika. Lakini huu ujambazi wa kufanya huku chini mitaani, kuvunja maduka ya wenzako, ule si utajiri. Ule ni kuharibu jina lako, kujiweka katika maisha ya juu juu, unakaa kama ndege, huku watafutwa, huku watafutwa, yule ulimkosea, haukai na amani. Kwa hivyo mambo kama haya, vijana, mimi ningewaomba, hata kama ulisoma ukaona mbele hakuna mwelekeo, familia yako haina kitu, jaribu ujitume kwa kazi za halali. Jaribu ujihusishe na makundi ambayo yanapenda kufanya kazi za halali.
Na je, kwa serikali au viongozi wetu unaweza ukawaambia nini?
Mimi ningeomba mwanzo, hasa kama kwa wakati huu mgumu, wakati wa siasa, ningeomba viongozi wetu mwanzo, hususan hapa Mombasa, ambapo ndio kaunti niliyozaliwa mimi na ndio niliokulia kutoka miaka ya 74 hadi sasa. Mombasa ni kwetu. Mimi ningeomba viongozi wote wale ambao wanataka nyadhifa tofauti tofauti, mpaka kufikia kwa nyadhifa ya huyu gavana wetu ambao nina imani kuwa ni watakuwa gavana Abdulswamad Sharif Nassir, ningeomba viongozi hao wa chini yake wote waige mwito wa huyu ndugu yangu. Huyu ndugu yangu yeye hachagui rangi, hachagui dini, wala hachagui jinsia. Abdulswamad ni mtu ambaye Mombasa hii Yeye ndio mtu ambaye anaweza kuvaa viatu vya marehemu babake. Kwake yeye siasa si ati ni kuzisoma ama kuziingilia ama yuwataka utajiri. Babake amekuwa kiongozi wa hapa Mombasa miaka 24. Kwa hivyo Abdulswamad ana damu ya uongozi, ana akili ya uongozi, na ikiwa viongozi wengine walioko chini yake wataiga mwito wake ama mwelekeo wake, basi nina imani madawa ya kulevya hapa Mombasa yatapungua.
Aha, natumai labda video hii ataiona na wengine pia, viongozi wengine labda watakutana na video hii na watafata nyayo za Mheshimiwa Abdulswamad Nassir. Na ndio tuombe kama Mungu amempangia ndio atakuwa gavana wa Mombasa, sio? Yeah. Sasa tukimalizia, mimi nafurahi sana kwamba uliweza kutoka kwenye addiction ukaenda rehabilitation, ukawachana na madawa kulevya, na bado vile vile pia uliweza kuwa inmate ukapitia mambo mengi sana na bado umetoka na unawahamasisha vijana wajue kwamba fanya bidii, ni process. Kwa hiyo haina haja ya kutaka ya haraka sana ambayo itakukosti. Maybe kwa muda huu huoni kama inakukosti, ila hapo mbeleni utakuta kwamba da, muda nimepoteza mwingi sana, ningekuwa nimefanya jambo lingine, ama hata akaweza kuuliwa kama marafiki zako walivyouawa. Kwa hivyo ndio kweli vijana wana wa kike kwa wa kiume pia, ama mlikuwa na wanawake kwenye grupu lenu ama wanawake hawapo kwenye kazi?
Unajua
Miaka hiyo?
Miaka hiyo kulikuwa na wanawake wale ambao tunasema hawa ni mademu zetu. Hawa ni mademu zetu. Tukija sisi tunaenda zetu kazi zetu, oe masista, mjengo huo bwana, tulizeni hapo twarudi. Tukija kile tunacho ndio faida kwao, wanasherekea, watapata kile wanachotaka. Tunawatreat kama dada zetu,
Ndo hali ilivyo pia sasa, yani sasa hivi pia sidhani kama imebadilika vile, bado ni hivyo hivyo tu. Yes, so tumekuwa real kwenye Kazuri Media, na sisi ni media ambayo inazidi kuelimisha jamii kutokea kwa matukio ambayo wamepitia watu wengine au stori za watu wengine. So tumefurahi sana kuwepo na wewe hapa babu, na tutazidi kuelimisha jamii, tutaona vile tunaweza tukazidi kuelimisha hawa vijana kutokana na drugs and mambo na crime. Nashukuru sana.
na ni ubora zaidi kukipatikana watu ama mashirika kama haya yenu ya kuweza kufika mashinani hivi, basi mimi nina imani kungelikuwa crime na mambo ya madawa ya kulevya yasingenoga sana. Ni kwa sababu kuwa hizi mashirika ma NGOs ambayo yako mengi hayataki kushirikiana na watu kama sisi. Watu kama sisi wakija mashinani ndio wanaweza tupata tukawapa historia za mitaa. Manake ile ni NGO, ni lazima utafute muhusika wa pale. Ukija wewe watu watakuogopa, mtu hawezi kaa akakwambia life history yake, ataona huyu kwani antumwa nini. Lakini kwa mtu kama mimi nina imani kuwa hata nikizungumza hivi sioni kama kuna mtu ambao atakuwa na akili punguani atoke kule ambao ametoka aje anambie hata hakuni accuse na offense ambazo silipita, utakuwa wewe una akili.
Ushalipia?
Mimi nililipia, na ile ambayo sikulipia Mwenyezi Mungu alinilipia.
Vizuri sana, asante. Na unaweza ukaambia wale ambao wako pale waweze kutazama hii Kazuri Media.
Mimi ningewaomba mtazame, kwa sababu ukitazama utahamasika. Sio yote utakayosikia hapa yatakufaa, bali yale yatakayokufaa we yabebe, na yale ambao waona hayakukufaa we wachana nayo.
Yes, hayo ni maneno Ambao tumepewa ya mwisho sasa, maneno ya mwisho hayo na maneno mazito sana ya City Girl Kazuri Amo kutokea Kazuri Media. Na kama huja subscribe, please naomba bofya hiyo subscribe button, just a way to support us. Na video zetu pia hiyo notification bell uweze kuibofya so that upate hizo video zetu punde tu tunapozi upload.